Mwanamke anapenda kitu gani?
Blaza. Napenda sura na tabia.
Sura na tabia mwanangu.
Eh.
Kama yule princess nanili yule alikuwa anajiita Bikra Bikra nani? Alikuwa anakutaka sana, mbona kumchukua?
Blaza. Ana ukimwi.
Ana ukimwi.
Eh.
Kiaje?
Eh, blaza.
Hebu tufafanulie ana ukimwi vipi?
Mwanamke yuko kujita bikira na miaka 15.
Kapozo nani wako?
Kapoza ni blaza.
Hujaogopa labda anapiga hela sana kwenye akaunti zake afu wewe anakuacha hewani?
Sio shida zangu hizo blaza.
Eh.
Yaani hivyo sio vitu vyangu vya kumfuatilia kwenye hela. Hivyo ni vitu vyake havinihusu. Eh.
Kitu gani unaamini kwenye maisha yako ya leo?
Blaza. Namwamini mama.
Mama.
Eh.
Kuna kipi alikufanyia mama?
Alinizaa.
Tu.
Eh, alinizaa. Akanikuza. Mpaka hapa nilipo ni mama. Sijui nimwambie nini mamangu, nitamshukuru sana.
Mbona unakuwa unatukana wanawake sana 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 wakati wanawake wote ni mama?
Au sio mama zangu. Na mama mmoja.
Ulishia ngapi vile?
Somo la 4 blaza.
La 4 la chini.
Eh, yani niliingia mpaka mambo ya wizi. Yaani mastaa hapa nyumbani tusifiche tabia zetu. Mimi niliingia kwenye mambo ya wizi ndio maana sikuendelea na shule.
Sasa Sasa hivi Kuiba nini?
Eh. Blaza siwezi. Eh, nilipitia maisha ya Mbosso siwezi.
Hauwezi tena.
Eh, nishajipata siwezi.
Nishajipata.
Siwezi.
Kipi ambacho kilikuwa kinakufikia hadi unaenda kwenye wizi, unaiba vitu vya watu nini?
Kitu kinatupeleka huko washamba nani? Yaani tamaa.
Tamaa.
Eh.
Kwa hiyo kuna wasanii wengine wanaibaga humu kama.
Eh.
Nitajie watatu. Ambao washakapitia maisha ya wizi. Watatu tu. Yaani kwa muonekano na zile
Namjua mmoja blaza.
Tuangalie kule, wale kule ndo wanakuangalia.
Namjua mmoja.
Eh, mtaje.
Maria Kanango ni mwizi blaza.
Mtazamaji wa Habari TV tuko na nani vile?
King Paluta.
King Paluta aka Fanya kama unaigeukia kamera hivi.
Dawa Mapenzi. Eh.
Eh, namna hiyo. Mwanangu we, nafikiri mmemjua sana kama Dawa Mapenzi, tunataka tumjue sasa leo. Hivyo ni comedian au content creator?
Vyote vile unataka kuniita. Kivyovyote vile yani.
Tumeanzaje mwaka mwanangu?
Blaza, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Yaani washamba waweza wakaelewa hapo nikisema tumshukuru Mungu.
Tumekuona location unapigana na demo alikuwa anakutongoza, imekaaje?
Mimi nilikuwa namtongoza.
Alikuwa anakutongoza yeye sana, alikuwa anakutupia voko ukampiga kofi.
Sikutaka mambo kama na yale. Tuko kwenye watu wengi alafu analetea mambo ya ushoga shoga sielewi.
Wa kike yule lakini.
Eh.
Auruki na blunt.
Hapana blaza. Sina mambo kama na hayo.
Mwaka huu unawaambia nini mashabiki zako?
Wazidi kuniangalia na wazidi kunisupport.
Kwanza umewaandalia nini?
Yaani blaza sina chochote hapa cha kuwapa. Waniombee Mungu tu.
Hauna vibe mwanangu, hauna vibe, hauna vibe. Wanasema vibe lako linakuwaga kwenye pombe. Leo hujapiga kimoja.
Blaza mimi sinywi pombe.
Au unadanganya mwanangu.
Ndio ukweli wote huo blaza.
Fanya kama unachangamka unavyochangamkaga siku zote nini eh?
Eh.
Umepoa?
Sijapoa blaza.
Ongea neno lolote basi.
Washamba waweza wakaelewa.
Wewe ongea washamba watu wapige chini sasa.
Eh, washamba wewe.
Twende kama sisi.
Eh.
Tunakusikilizia sasa.
Kwa blaza. Sina chochote cha kuongea. Yaani nawasikilizia nyinyi tu.
Wale madem zako vipi ambao unakuwa na watu katika online?
Ni mambo ya kupita yale blaza.
Una mademu wangapi sasa hivi?
Na mademu wanne.
Watoto?
Eh?
Watoto.
Mtoto mmoja.
Anaitwa nani?
Furaha.
Furaha. Ulioa, ukazaa, ukazaa ndo ukaoa?
Nilioa alafu nikazaa.
Alafu mtoto kwa mke wako kwa sasa hivi?
Yuko kwao.
Yupo kwao.
Eh.
Umemfukuza.
Hapana.
Pombe hizo au?
Hapana blaza. Yaani mimi sikunywaji vitu kama na hivyo.
Sasa hivi unajishughulisha na nini?
Eh blaza, mimi ni mza mtumba.
Muuza mtumba. Okay, maeneo wape location washikaji wa kusake basi.
Karume hapa Kariakoo.
Oya eh. Washamba waelewi.
Hauwezi kaelewa blaza.
Haya bwana, neno moja la mwaka mpya basi.
Eh blaza. Nataka tu niwaambie kitu kimoja, washamba huko wasije.
Uko wapi wewe sasa hivi?
Niko Karume leo.
Kwa hiyo uko washamba wasije.
Eh.
Au sio?
Washamba waweza wakaelewa blaza. Huko wasoge soge.
Vitoto vya 2000 unaviambia nini?
Eh?
Vitoto vya 2000 vile vinabinjuaga viuno hivi kwenye mapikipiki unakuta watu wewe.
Waendelee kula maragi tu blaza. Viuno kwa sababu viwe vizuri.
Wewe unapendaga viuno?
Eh.
Kwa mwanamke unapenda kitu gani?
Blaza. Napenda sura na tabia.
Sura na tabia mwanangu?
Eh.
Kama yule princess nanili yule alikuwa anajiita Bikra Bikra nani? Alikuwa anakutaka sana, mbona kumchukua?
Blaza. Ana ukimwi.
Ana ukimwi.
Eh.
Kiaje?
Eh, blaza.
Hebu tufafanulie ana ukimwi vipi?
Mwanamke yuko kujita bikira na miaka 15, miaka 17 hapana.
Alikuwa hataki kusambaza gomo. Ila ashaolewa sasa hivi.
Ah, blaza. Yeye na bwana wake tena ukimwi.
Kwa hiyo akamsambazia jamaa gomo. Au si? Oya eh. Sasa hivi kwa nini akaunti yako hatukuoni kwenye akaunti yako, tunakuona kwenye akaunti ya manager yako?
Ah, simu yangu ilitoka kwenye mfumo.
Itengenezee sasa mazingira mambo eh?
Blaza. Sio simu ya hapa.
Au sio? Hauna vitu vya kishamba. Hebu waambie watazamaji wako labda wanaweza kutafutia chambo mwanangu.
Ah, wakinisupport nitashukuru sana.
Eti. Kapozo nani wako?
Ah, Kapoza ni blaza.
Hujaogopa labda anapiga hela sana kwenye akaunti zake afu wewe anakuacha hewani?
Sio shida zangu hizo blaza. Yaani hivyo sio vitu vyangu vya kumfuatilia kwenye hela. Hivyo ni vitu vyake havinihusu.
Atajua mwenyewe. Ni mradi wewe unaishi kivyako. Au si? Kitu gani unaamini kwenye maisha yako ya leo?
Ah, blaza. Namwamini mama.
Mama. Kuna kipi alikufanyia mama?
Alinizaa.
Tu.
Alinizaa. Akanikuza. Mpaka hapa nilipo ni mama. Sijui nimwambie nini mama yangu, nitamshukuru sana.
Mbona unakuwa unatukana wanawake sana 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 wakati wanawake wote ni mama?
Ah, au sio mama zangu. Na mama mmoja tu. Yaani mimi nina mama mmoja. Yaani mama yangu nampenda sana.
Eti.
Yaani nampenda, nampenda, nampenda.
Ulishia ngapi vile?
Kuishia blaza.
Darasa.
Ah, somo la 4 blaza.
Piga vibe. Section gani? Nikupiga swali la shule basi.
Blaza.
Tuna challenge. Let's go the vibe mwanangu, let's go the vibe. Changamka changamka. Umejiandaa? Umepoa? Twende sasa. La ngapi?
La 4.
Social.
Ah, mimi sikufika huko blaza. Sikufika huko kwa kweli.
Ah, tunataka tu tuambie na nili section ambayo unasomea. Section.
Ah. Yaani mimi sikufikia huko.
La nne la chini. Kwa day for wakati ndo unaweza ukajua.
Sijui blaza.
Au elewi. Ila kuandika na kusoma unajua. Sasa kwa nini hakupendaga sasa kujifunza kupanda kuendelea na elimu?
Ah, blaza nilijiingiza kwenye mambo mengi. Yaani niliingia mpaka mambo ya wizi. Yaani mastaa hapa nyumbani tusifiche tabia zetu. Mimi niliingia kwenye mambo ya wizi ndio maana sikuendelea na shule.
Au si? Sasa hivi kuiba nini?
Ah, blaza siwezi. Nilipitia maisha ya Mbosso siwezi.
Hauwezi tena.
Nishajipata siwezi.
Ushajipata. Hivi kipi ambacho kilikuwa kinakufikia hadi unaenda kwenye wizi, unaiba vitu vya watu nini?
Siwezi. Ah, kitu kinatupeleka huko washamba nani? Yaani tamaa.
Tamaa. Kwa hiyo wasanii, kuna wasanii wengine wanaibaga humu kama. Nitajie watatu ambao washakapitia maisha ya wizi.
Ah.
Watatu tu. Yaani kwa muonekano na zile
Namjua mmoja blaza.
tuangalie kule, wale kule ndo wanakuangalia.
Namjua mmoja.
Mtaje.
Ah, Maria Kanango ni mwizi blaza.
Oh. Alafu nitajie msanii malaya hapa Cape sasa.
Ah, Nyagomeni.
Wa pili.
Blaza. Hakuna mwingine kama huyo.
Ameua. Kwa nini Nyagomeni asiwe labda Follow Bugatti, kuna nanilia kina Dick for Real, kuna Rocky.
Ah, Nyago ana wake watatu. Hapo utamhitaji.
So malaya wake si ameoa?
Ah, utamhitaji blaza. Ana watoto mpaka nje. Utamhitaji.
Ila unamshabikia shabiki yake.
Kikata hivi ni Nyagomeni tu.
Ila umemkubali kwa sababu ya umalaya wake.
Mimi mwenyewe malaya.
Na wewe au si? Wewe mwenyewe ndo wale wale. Kwa hiyo unawaambiaje mamalaya ambao hawataki wajulikane kwenye media?
Wajiweke wazi. Kwa sababu utakuja kufa na ukimwi, watakuuliza ukimwi ulitoa wapi?
Wakati alikuwa na mke mmoja. Kwa sababu ya umalaya. Si.
Washamba waweza wakaelewa.
Washamba waelewi. Oya, tuseme hivi. Washamba waelewi ilikuwa brand ya mwaka jana. Twende na brand mpya.
Ah, blaza. Yaani uje kama kesho nitakuwa nishapata brandi kama na hiyo ya kuambia watu.
Au si? Nije kama kesho kesho, kesho kutwa hivi.
Kesho. Uje kesho.
Nije kesho.
Utapata madini.
Kwa sasa hivi bado unaandaa content zako nini? Hujakuona umeposti video yoyote, umetuandalia nini?
Blaza. Yaani nipatie dakika 15. Alafu angalia Facebook utaniona.
Au sio? Kuna bonge ya chuma umetupa kule. For example sasa hivi now pap umepata demu fulani anataka muishi, unampokeaje?
Ah, blaza. Yaani sina muda wa kumpokea mwanamke kwa sasa. Ni kipindi kibaya sana hichi.
Ete.
Mwezi wa kwanza huu.
January.
Blaza. Ni kipindi kibaya sana.
Ete.
Mimi mwenyewe hela sijaigusa hapa.
Sawa. Sawa, tuende kwenye kutuchemshia bongo. Tunataka tuambie msanii mwanamke malaya mwingine.
Ah, Teddy.
Nani?
Teddy blaza.
Kwa nini Teddy?
Kashapungua kwa sababu ya ukimwi.
Ana ngoma yule? Kivipi? Wewe ulijuaje?
Blaza. Nilijuaje?
Ila si ndo vitu zako hizo. Ndo vitu zako unapenda.
Mimi mwenyewe nao.
Kwa hiyo unapenda vitu vyenye ngoma. Mwanamke mwenye ukimwi ana ladha gani? Ladha ya mwanamke mwenye ukimwi na ambaye hana.
Ana chumvi chumvi blaza.
Au sio bwana? Alafu ambaye hana ukimwi.
Ni mtamu sana blaza.
Ete.
Hanaga chumvi.
Mpe neno ex wako.
Akafie mbali.
Akafie mbali. Una mangapi? Ma ex wangapi sasa?
Ni wengi sana blaza. Si hata kuwataja. Ni wengi.
Vipi walikupa chumvi au?
Blaza. Mwenye nishasirika.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa kuwapa? Unaonea huruma watoto wa watu. Wewe mtoto wa shamba waelewe, wanakuambia mwaka wa roho mbaya mpaka wazee wanaomba po. Sasa hivi wazee wanabeti, unaijua hiyo?
Naijua.
Haya, kama neno la mwisho sema tufunge kipindi cha U.S.A Habari TV.
Niwaambie mashabiki zangu ninawapenda sana. Yaani nawapenda sana, si kisenge, nawapenda sana.
Waambie usikose kusubscribe.
Blaza, siwezi.
Sema jaribu.
Siwezi blaza.
Au sio?
Nataka nipeleke do.
Au sio? Unaogopa kwenda do? Haya bwana, usikose kusubscribe, kushare na comment U.S.A Habari TV hapa ni U.S.A Habari TV wa kunitaga Mava Tiko IM. Kwa utano notification bell unagusa kengele. Goodbye.